Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 16, siku ya Jumatatu. Mada inasema salamu mfalme wa Wayahudi. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 15 aya 15 hadi 20. Askari walimfanyia nini Yesu na umuhimu wake ni nini? Warumi walitumia namna ya kuwapiga vikali wafungwa ili kuwaandaa kwa ajili ya kuuawa. Mhanga alivuliwa nguo zake, kufungwa kwenye nguzo na kisha kupigwa kwa mijeledi ya ngozi ambayo ilifungwa vipande vya mifupa, kioo, mawe na misumari. Baada ya Yesu kupigwa mijeledi, askari waliopewa jukumu la kumua waliendeleza fadhaa yake kwa kumvika vazi la rangi ya zambarau, kumvika taji ya miiba kichwani na kumdhihaki kama mfalme wa Wayahudi. Kikosi cha askari kinaitwa battalion. Katika kisa hiki ni kuanzia watu 200 hadi 600. Jambo lililo kinyume katika tukio hili ni dhahiri kwa msomaji kwa sababu Yesu kweli ni mfalme, na maneno ya dhihaka ya askari yanatangaza ukweli huu. Kitendo cha askari hao kilikuwa cha kuchekesha cha jinsi askari walivyomsalimu mfalme wa Kirumi kwa maneno, "Salamu mfalme mkuu Kaisari." Kwa hivyo kuna ulinganifu thabiti na mfalme mkuu wa Kirumi. Matendo ya askari katika kumdhihaki Yesu ni kumpiga kichwa chake kwa mwanzi, kumtemea mate na kupiga magoti kwa heshima ya dhihaka. Matendo haya yote matatu yanaelezwa katika Kiyunani kwa wakati usio mtimilifu. Katika mpangilio huu, wakati huu unabeba wazo la tendo la kujirudia. Hivyo waliendelea kumpiga, wakaendelea kumtemea mate na kuendelea kumpigia magoti kwa heshima ya dhihaka. Yesu anakubali haya yote kwa ukimya, hajibu hata kidogo. Mfano wa kawaida wa Kirumi wa kuuawa kwa kusulubisha ulihusisha kumfanya mtu aliyetiwa hatiani kubeba msalaba akiwa uchi hadi mahali pa kuuawa. Mtindo huu tena ulikuwa wa kumfedhehesha na kumwaibisha mtu huyo kabisa mbele ya jamii. Lakini Wayahudi walichukizwa na kuwa uchi hadharani. Marko 15 aya 20 inaeleza kwamba walimvua lile vazi la rangi ya zambarau na kumvika tena nguo zake mwenyewe. Kwa hivyo, hili linaonekana kuwa ukubali ambao Warumi walitoa kwa Wayahudi kwa wakati huo na mahali hapo. Fikiria juu ya jambo hili la kushangaza hapa. Kusujudu kwao na kutoa heshima kwa Yesu kama mfalme, yote ilikuwa kejeli, ingawa Yesu alikuwa mfalme, si wa Wayahudi tu, bali pia mfalme wa Warumi. Watu hawa hawakujua walichokuwa wakikifanya. Hata hivyo, kwa nini ujinga wao hautakuwa udhuru kwao siku ya hukumu? Hii ni Septemba 16 na mada inasema salamu mfalme wa Wayahudi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.